Naitwa Abdi Mjaka Haji, nimezaliwa Makunduchi na naishi Jambiani. Nipo Jambiani takribani miaka 26 mpaka sasa hivi, na naipenda bahari kwa sababu toka utotoni kwangu kama nilivyokuwa nachukuliwa na babangu kwenda baharini, kwenda kuona mambo mengi ndani ya bahari. Nikaamua kujishughulisha na harakati zangu za maisha kama vile kuvua kwanza, na nilikuwa nachukuliwa na babangu kwenda kuvua. Nilisikia tu kuwa kuna mzungu anaanzisha mradi fulani wa kuweka kama hifadhi za samaki baharini. Baadaye nikaamua tu kujiunga na mradi wa marineculture ili kujua baadhi ya mambo kwenye bahari.
Marineculture has been founded in 2008 as an NGO in Switzerland and as a branch here in Zanzibar, Tanzania.
Marineculture ilianzishwa mwaka 2008 kama NGO katika Uswisi na hapa Zanzibar.
And since this, we have several projects on aquaculture development and conservation.
Na tangu hii sisi kuwa na miradi kadhaa katika ufugaji wa samaki, maendeleo na uhifadhi.
We try to give an opportunity to people to learn the coral farming and the coral restoration.
Tulijaribu kwa kutoa nafasi kwa watu ya kujifunza kila kitu kuhusu kilimo cha matumbawe na jinsi ya kuyarejesha.
Kabla ya kuja hapa nilikuwa sijui nini coral, lakini nilipoanza tu kuenda baharini nikajua coral ni nini. Nilipokuwa mara yangu ya kwanza kudive, baada ya kuona zile coral kufa nilijisikia vibaya sana.
We started to do coral gardening or growing corals to create jobs for the fishermen.
Sisi tulianza kwa kufanya bustani ya matumbawe kwa kujenga ajira kwa wavuvi.
The idea was to sell the products to the aquarium market.
Wazo lilikuwa kwa kuuza matumbawe madogo.
But then the climate catastrophe came.
Lakini basi janga la hali ya hewa likaja.
It was an El Nino year in 2016 that all our corals died.
Ni mara tu ya El Nino mwaka 2016, matumbawe yetu yote yalikufa.
Matumbawe hutengenezwa na wanyama wadogo wadogo ambao wanaitwa polyps, ambao hawaonekani kwa macho mpaka kwa vifaa maalum vya kisayansi.
Coral ni kiumbe hai kama vilivyo viumbe hai vingine, kwa maana coral inakula, inaishi na pia zinazaa. Au kipindi cha jua kali, maji yanapokuwa moto, na coral pia inachuja rangi na baadaye kufa kabisa. Kwa matumbawe hayo hutengenezwa kitu ambacho kinaitwa mwamba wa matumbawe, ambao mwamba huo huvutia wanyama wadogo wadogo na kufanya kama ni makazi yao. Na baadaye wavuvi huwa wanakuja kwenye mwamba huo na kujipatia riziki zao za kuvua samaki kwenye mwamba huo wa matumbawe.
Kwa sasa tupo katika soko la samaki ambalo ni la Malindi, na tunajionea jinsi gani samaki wanavyopatikana kwa wingi, lakini isitoshe tupo katika samaki wanaopatikana kwa wingi au wanaocheza katika maeneo ya coral ni changu peke yake ambayo ndio anayopatikana kwa wingi, na wanakuwa ni vivutio kwa samaki wakubwa kama tuna au red snapper na wengineo. Lakini vile vile kwa sasa hivi samaki hawapatikani kwa kiasi kikubwa kwa sababu hali ya matumbawe imetoweka au imepotea kabisa.
Na tuliamua kuotesha miche ya coral na kurejesha katika hali zao za kawaida. Tunakuwa tunaenda baharini kwa kulinda haya matumbawe. Tunakuwa tunapanda coral, tunaziweka kwenye diski, na baadaye wiki moja au wiki mbili zinakuwa tayari zishakamata ile diski na zinakuwa tayari zishakuwa kidogo. Takriban mwezi mmoja au miezi miwili tayari zishakuwa za kwenda kutransplant. Baadhi ya siku zinakuwa zipo chafu, kama zinaingia kama majani fulani hivi, tunachukua miswaki na tunasafisha safisha kwa ajili ya kuwa nzuri zaidi.
This is an ongoing program.
Huu ni mpango endelevu.
We plant nearly 10,000 new corals every year.
Tunapanda matumbawe takribani 10,000 kila mwaka, na hasa tunaangalia kiwango cha juu cha bioanuwai kukabiliana na uasili.
And especially we are looking for a high amount of biodiversity, adapt from the nature.
Mpaka sasa hivi nipo hapa marineculture kwa ajili ya kuilinda bahari, na nahakikisha nitailinda bahari mpaka watoto wangu au wajukuu zangu au hata ndugu majirani nao pia waje wajionee kilichomo ndani ya bahari kama vile coral na samaki.